Uwajibikaji kwa labda kwa tafsiri fupi tu ni utendaji wa kazi, utendaji wa kazi kwa ufanisi. Maana viongozi tunaomba nafasi hizi kwa ajili ya kuwatumikia watu. Sasa usipo nafasi ukiipata, usipowajibika, maana yake utendi yale uliokuwa kama mkataba wako na wananchi. Na ukifanya nusu, maana yake uwajibikaji wako ni hafifu. Lakini uwajibikaji hasa inatakiwa kuona jinsi gani viongozi wanahangaika matatizo ya watu. Maana matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi na kazi za kila siku. Kwa hiyo uwajibikaji hasa unataka kuona jinsi gani kiongozi anajishughulisha na kazi za watu, anajishughulisha na matatizo ya watu, anajishughulisha na changamoto zinazokabili wananchi, na kufikia wakati watu wakamuona kwamba hapa angalau aidha yametatuliwa yale matatizo au hata mkakati wa kutatua upo. Maana yako matatizo mengi tu yanaweza sitatulike, lakini angalau kuona jinsi gani viongozi wao wanawajali na kufanya kazi zao, na ndio hasa mantiki yenyewe ya uongozi.
Na tukiingia sasa katika uwajibikaji huo, tumeona eneo la Buguruni, taifa kama taifa limeweza kushuhudia pia tukikumbwa na athari kama sehemu ya dunia ya mabadiliko ya tabia nchi kwa mvua ambazo kwa mwezi Machi zilitangazwa kuzidi milimita 50. Na hizo pengine zilikuwa tatizo la kuongeza kikwazo cha mfereji ule kuziba ama maji kuharibu makazi yale na watu zaidi ya 1000 kukosa makazi katika eneo lako la Ilala. Tutazame hali sasa ikoje mara baada ya maafa hayo kutokea.
Kwanza nirudie tena kuwapa pole kama viongozi wote, hata viongozi wa kitaifa. Mheshimiwa Rais naye alitutembelea kuwapa pole wananchi wale. Kilichotokea, na tumekuwa tukieleza sana, pale Mnyamani sio bondeni, ni eneo la kawaida, ingawa ni eneo ambalo sio lililopimwa, na maji yamejaa kwa sababu mtaro ulikuwa unaondosha maji kwenye eneo lile ulikuwa umeziba. Umeziba kwa sababu ya takataka zilikuwa zinatupwa kwenye mtaro ule, na umeziba kwa sababu ulikosa ukarabati au maintenance ya mara kwa mara. Kwa maji yakajaa kwa sababu mvua zilinyesha nyingi kwa kasi. Kwa inawezekana hata kama ungekuwa haujaziba, labda kwa ule upana wake, labda maji yangejaa, ingawa yangejaa kwa muda mfupi, sababu yangeweza kuondoka baadaye. Lakini baada ya Rais kutembelea pale, alitoa maelekezo. Maelekezo la kwanza ilikuwa ni lazima zile nyumba zote zilizojengwa juu ya ule mtaro ziondoke, na lakini watu walipofidia. Kazi hiyo imefanyika na nyumba zile zimeshaondoka. Kazi ya pili ilikuwa ni kujenga upya ule mtaro ili sasa uweze kupitisha maji mengi zaidi na kwa kasi zaidi. Kazi ambayo ilikuwa imeanza kufikia Ijumaa ya wiki iliyopita. Lakini bahati mbaya Jumamosi tena mvua nyingi sana zimenyesha. Nadhani ulishuhudia na maji yakajaa tena. Kwa kinachofanyika pale sasa hivi ukienda ni kwamba kasi ya uchimbaji ule mtaro imekuwa ikiongezeka, lakini la pili na kasi vile vile ya kuyapump yale maji kwa pump kuyaondosha imekuwa ikifanyika. Kinachoendelea kufanyika sasa kwa suluhu ya kudumu ni kujenga upya ule mtaro, kuwa na usanifu ambao utasaidia maji yale kutojaa tena kwenye maeneo yale. Naamini kabisa jambo hili halitojirudia tena hata mvua ikinyesha kubwa kuliko ilivyonyesha sasa.
Na imekuwa ikisemekana kwamba kuna baadhi ya wakazi ambao wamejenga juu ya bomba, na wale nao ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa, kama ni kuwahamisha, vipi kuhusiana na fidia?
Ndio nyumba hizo zilizovunjwa, lakini nasema maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa tusivunje nyumba za watu bila fidia. Wote wamelipwa fidia nyumba 17 na tayari wamekwisha hama.
Na tukisalia katika eneo hilo hilo pia tumeona ni eneo pia ambalo limekuwa na wafanyabiashara ndogo ndogo hawa wakiwa wanafanya katika maeneo ya Buguruni pale.
Ndio.
Katika mambo kama haya ambayo yanajitokeza, ni kwa namna gani ambavyo umejitahidi kama meya wao kuwatengenezea mazingira rafiki na salama ya biashara, na kama si sehemu sahihi kuwapatia sehemu ambayo ni sahihi kwao?
Kwanza lazima tukubaliane kwamba kasi ya ukuaji ya jiji la Dar es Salaam ni kubwa sana. Sasa hivi tunakadiria kuwa na watu takriban milioni 5,600,000 na growth rate ya Dar es Salaam ni 5.6% ambao ni mji wa tatu kwa kasi ya ukuaji duniani. Sasa ukuaji wa mji unakuja na changamoto zake, unakuja na changamoto za mahitaji. Mahitaji yanatengeneza wafanyabiashara ambao watakuwa wanafanya biashara. Lakini lingine lazima tukubaliane kwamba Dar es Salaam 70%, zaidi ya 70% ni maeneo yasiyopimwa. So unapozungumzia maeneo yasiyopimwa, maana yake hakuna eneo la soko, hakuna eneo la shule, hakuna eneo la wazi, hakuna eneo la michezo na vitu vya namna hiyo. Kwa tumekuwa tukijitahidi sana. Kwanza yako masoko yetu yale ya asili, masoko ya Kisutu, Ilala, Buguruni ambayo tumearithi, na tumekuwa tunafanya kazi kubwa ya kuhakikisha yanajengwa kisasa zaidi ili aweze kuongeza idadi ya wafanyabiashara. Kwa tulisaini makubaliano na benki ya TIB kuanzia mwaka 2012 kwa ujenzi wa soko la Kisutu ambao sasa tuko katika hatua za mwisho za usanifu ili ujenzi ule uanze. Tulitegemea utaanza mwezi wa 4, lakini nadhani kumetokea na ucheleweshaji wa hapa na pale kutokana na utendaji wa serikali. Kama unavyofahamu, kazi haifanyiki kama mimi na wewe tunafanya kazi majumbani mwetu, lazima kuna mchakato lazima ufanyike wa sheria za manunuzi na vitu vingine. Soko lile likianza kujengwa, tunaamini litaongeza Wafanyabiashara pale maradufu. Kwa tatu tulikuwa tunatengeneza maeneo ya wafanyabiashara. Lakini mfumo tuliotumia ndio mfumo wa kwanza kutumika ndani ya nchi ya Tanzania. Na hata ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI imeomba TIB wawape ile template watumie kwenye halmashauri nyingine. Maana maeneo mengi watu wanakopa mikopo ya kibiashara, maeneo mengi watu wanaingia labda ubia na wafanyabiashara, lakini kwenye eneo hili halmashauri inakopa, inajenga pamoja na benki ya Rasilimali Tanzania, Tanzania Investment Bank ambayo ni benki ya umma, afu ina manage kwa pamoja kurudisha ule mkopo. Sasa tulikuwa tumekubaliana kwa kuwa wanasema mwanzo ni mgumu. Tukianza ujenzi wa soko la Kisutu tutatumia utaratibu ule ule kujenga Ilala na Buguruni. Kwa tunaamini itachukua muda mfupi zaidi uliochukua huu wa miaka 3 zaidi kufanya soko la Kisutu. Lakini vile vile tumekuwa tukizungumza sana na wafanyabiashara, chama cha wafanyabiashara pale soko la Mchikichini. Ilikuwa tuboreshe kabla halijaungua, kwa maana ya kujenga mabanda ya biashara. Ile soko likaungua, na kuungua moja kati ya sababu ni kwamba soko lile liko kiholela sana. Kwa sababu tumerudi tena kwenye meza ya mazungumzo kukubaliana kwamba tusirudi tena kwenye staili ya mabanda, maana yanaonekana hayana tija katika ukuaji wa biashara na kupata nafasi zaidi kwa wafanyabiashara. Kwa tunashikia tena na wamepata msanifu ambaye msanifu huyu ndio huyu anafanya mradi ule wa Kisutu, ambaye ni mtu ambaye amethibitishwa na benki ya Rasilimali Tanzania kwa maana TIB Bank. Ili sasa tujenge soko lingine ambalo sio la gharama kubwa lakini la kisasa kidogo, ili liongeze vizimba vingi zaidi kwa wafanyabiashara. Kwa mimi naamini tukijenga Kisutu, tukijenga Ilala, tukijenga Buguruni na Mchikichini, tutapunguza sana hii influx ya wafanyabiashara kufanya biashara holela, la kwanza. Lakini la pili, tulisema mradi ule wa Kisutu, mradi tutafanya na benki ya Rasilimali, usiishie tu kwenye kujenga soko moja, lakini vile vile uangalie masoko madogo madogo kwenye maeneo tunayoishi, kwa maana maeneo ya Buguruni, maeneo ya Kinyerezi, maeneo ya Gongo la Mboto na maeneo mengine ambayo tunawezekana tukiyajenga yale masoko yake madogo madogo ambayo gharama yake sio mabilioni kama ile ya Kisutu, inawezekana ikapunguza msongamano wa wafanyabiashara kujirundika mjini, lakini kwa kupunguza vile msongamano wa wananchi kuja kupata bidhaa ambazo wangezipata hata maeneo wanayoishi mijini. Kwa naamini mkakati huo ukikamilika kwa ujumla wake utapunguza sana kero ya wafanyabiashara kwenye maeneo yasiyokuwa rasmi.
Ni mbinu zipi ambazo unadhani mnaweza mkazitumia kuweza kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanakubali kuhamia katika hilo eneo la kisasa mtakalowatengenezea? Maana tumeshuhudia wale wanaofanya biashara Karume pale, lile jengo lililojengewa imekuwa ni vigumu sana wao kuhama kuingia pale, na wengi mara kadha wakiwa wanapata vurugu pale na matatizo mengi. Ni kwa namna gani watu watakubali kuhamia pale ambapo mmewatengenezea?
Jambo lolote unataka kufanya, mradi wowote, ukitaka mradi ufanikiwe, lazima mradi uwe shirikishi. Sio tukishakaa kama mimi na wewe hapa tukikubali jambo letu tunalifanya, wakati kuna watu kule nje ambao tunategemea watakuwa ni wanufaikaji ama waathirikaji wakubwa hawajashiriki. Mimi naweza nikaona kujenga soko la ghorofa 10 ni kitu cha maana, kumbe wenyewe hawafanyi biashara kwa staili ya aina hiyo. Kwa sababu miradi yetu yote umeona wakati mwingine inachukua muda mrefu sana. Hata kwenye ile kamati ya majadiliano baina ya TIB na Ilala wako wawakilishi wa wafanyabiashara wa soko la Kisutu ili waseme kwa staili hiyo hapo unavyojenga mchele hautouzika. Kwa staili hiyo unaojenga wateja wetu hawatokuja. Na ndio maana utashangaa leo tutakwambia tunajenga soko la Kisutu, tunajenga jengo la ghorofa 4 ambao sio soko peke yake, ni jengo la kibiashara. Mtu mwingine atashangaa kwa nini mfanya ghorofa 20? Sababu kila mtu akiangalia tunadhani kila kitu kijengo kikubwa kitakuwa na faida kubwa. Kumbe kufanya amortization ya mkopo ule kwa hivyo unavyotaka ghorofa 6, 7, 10 haiwezi kulipa. Matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba ukishalijenga litabaki kuwa white elephant, watu hawatoingia, lakini vile vile ni mkopo huu hautolipika. Kwa lile lengo la kusema kwamba utakopa pesa za benki urejeshe na soko lijiendeshe hautofikiwa. Kwa mambo haya kwanza lazima tukubali sana ushauri wa wataalamu. Lakini la pili lazima mwashirikishe wafanyabiashara wenyewe wakueleze kwamba aina hii biashara ninayoifanya haiwezekani ikafanyika ghorofa ya 3. Hata ningependa nitapanda nitashuka je kutafuta mteja chini. Sababu inaonekana bidhaa ninayoiuza haina ile necessity ya kusema mtu anaweza kusema ataifuata Kibaha, hapana. Hii bidhaa ninayoiuza ni bidhaa ya ghafla, labda ni miamvuli, mvua ikinyesha mtu anakuja barabarani, ameshatoka hivi anapendeza, anakuja AZAM TV kutangaza, anakutana na mvua imeanza au anaona mawingu. Kwa lazima biashara ile mteja na mnunuzi wakutane kwenye eneo ambalo lina ughafla wa aina fulani. Kwa tunachokifanya sisi ni kushirikisha wadau wote katika shughuli hizi, na ndio maana nimerudia tena, hata huo mkakati wa uboreshaji wa soko la Mchikichini unashirikisha chama cha wafanyabiashara wenyewe. So sisi tutakaa kwenye maofisi yetu tufanye maamuzi ambayo inawezekana mwisho wa siku yakakosa ushiriki wa wenyewe wadau, lakini mwisho wa siku wakashindwa kushiriki na jambo lile likabaki pale bila wafanyabiashara.
Na mipango hiyo ya kuwashirikisha unatarajia kuianza lini?
Hili la Kisutu limeanza tokea mwanzo, ambao nasema sasa tunakaribia kuanza ujenzi. Hili la Mchikichini lilianza tokea mwanzo na chimbuko lake ni chama chenyewe cha wafanyabiashara unaitwa Mchimako, ndio walikuwa wanahamasishana wafanyabiashara wenzao waweze kuboresha yale mabanda kwa ajili ya kujenga mabanda mapya ya kisasa yenye sakafu ili kupunguza ile vumbi na hali iliyokuwa kabla, lakini baadaye soko lile likaungua. Kwa sababu wazo limebadilika kuwa na soko ambao ni structure kubwa zaidi ambayo ita accommodate wananchi wafanyabiashara wengi zaidi, lakini wanaoshiriki ni wafanyabiashara wenyewe, wanaosukuma ni wafanyabiashara wenyewe, wanaenda kuzungumza na wenzao ni wafanyabiashara wenyewe. Kwa ushiriki huu ni kuanzia hatua za awali, Kuliko kuja kuwashirikisha hatua za mbele ambao labda si ajabu hata usanifu wenu ushafikiwa kwenye utaratibu ambao hautoweza kuwasaidia soko likijengwa.
Na kwa makadirio labda mnategemea ni lini hasa patakuwa pamekamilika na shughuli hizi kuanza?
Kisutu tulikuwa tuanze ujenzi mwezi huu wa 4, lakini juzi kuna nazungumza na wale wasanifu, kuna confirmation letter kwa nasubiri toka ofisi ya mkurugenzi wangu, ambao nadhani kwa hivi ninavyozungumza itakuwa imekwisha kuandika. Hizo ni habari za wiki moja siku 10 zilizopita. Kwa kishaipata ile sasa tutoe ile final detailed drawings za ile soko. Tukisha accept ile, sasa ni kutafuta wakandarasi. Kwa nadhani kwenye mwezi wa 5, mwezi wa 6 tutaanza na taratibu za manunuzi nazo zitavochukua muda, ujenzi ule utaanza. Hii ya Mchikichini sasa tumerudi tena kwenye meza ya mazungumzo. Tulikuwa tumeshakubaliana, tumesha saini mkataba kuanza kujenga mabanda. Hata wakati ule soko linaungua la Mchikichini, kama utakumbuka pale kwenye maegesho kulikuwa na nguzo zimewekwa. Zile nguzo ilikuwa ni banda la dharura lijengwe ili sasa watu waanze kuhamishiwa pale, banda lao lijengwe. Kwa hiyo soko liliungua, nadhani huwezi kusema siku mbili kabla ya kuanza ukarabati. Ulishaanza ukarabati kwa maana kujenga banda la dharura la kuhamishia wafanyabiashara. Kwa sababu Mchikichini tumerudi kwenye meza ya mazungumzo ili tuangalie sasa huo mfumo mpya, kwa sababu benki ya TIB nayo imehusishwa, wa consultant wamehusishwa, ili tuangalie sasa. Tukishakubaliana tutasema addendum ya ule mkataba. Tukisema addendum ya ule mkataba, TIB wako tayari kuanza mchakato kama tunavyofanya kwenye soko la Kisutu.
Umezungumza kuungua kwa lile soko, tumerejea katika majanga. Kuna mfuko wowote kuhusiana na majanga ambao upo katika manispaa ya Ilala?
Utaratibu wa serikali, ofisi ya waziri mkuu inacho kitengo cha maafa ambacho ndio tunashirikiana nacho wakati tunapotokea maafa. Lakini kutokana na hali ya mji wetu kuwa ni mji ambao una watu wengi ambao wakati wote tunapata majanga, karibia kila mwaka tunapata janga moja kubwa. Kwa hiyo tumekuwa pale kwenye halmashauri tuna kamati maalum ya majanga. Inapotokea janga, sisi kwenye ngazi ya halmashauri, ingawa uwezo wetu ni mdogo, lakini lazima tuwe na hatua za awali kabla ofisi ya waziri mkuu haija intervene. Lakini hata ofisi ya waziri mkuu intervene, mwisho wa siku utekelezaji wake kama hivyo, kusema hela za fidia, kusema hela za nini, lazima kuwe na utaratibu ambao ushapangwa kabla, kuliko kudhani tu janga litatokea tuanza kurupuka wote kukimbizana kwenye eneo lile. Kwa tayari halmashauri ina kamati maalum ya maafa, ambapo maafa yakitokea inakuwa ya kwanza, inakuwa first responder kwenye maafa yale kabla ofisi ya waziri mkuu, ambao sasa ni kitu cha kitaifa, na wenyewe unaweza kukuta wakawa kama vile wanakimbilia Kahama, kuna maafa yote kwenye maeneo mengi ya nchi yetu kabla hawajafika. Hata wakifika wakuta kuna taarifa sahihi na mahitaji sahihi ya nini cha kusaidia vitu vingine. Lakini tumekuwa tukisaidiwa sana, ziko taasisi mbalimbali za kijamii zimekuwa zikitusaidia sana, hasa wako watu wale wa Sheikh Nashir wamekuwa kusaidia sana, wako Babs Charity, wapo Red Cross ambao hata juzi Buguruni walikuwa mstari wa mbele katika kutusaidia. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana sisi wenyewe baina ya halmashauri na wadau mbalimbali wa maendeleo, taasisi za kijamii katika kuhakikisha tunakuwa ni responder wa kwanza kwenye maafa haya na kuwasaidia wananchi wanaokutwa na maafa haya katika msaada mbalimbali wa kibinadamu na kitaalamu ambao wanakuwa wanahitaji.